Yaani unaweza ukafanya usajili ukiona uelewi hayakuhusu, eh? Ndio uradi wangu. Unaweza ukafanya usajili ukaona ni usajili bora na mchezaji akiingia uwanjani mashaallah, lakini afungi goli. Nyinyi mnanielewa ninachokikusudia? Si ndio tumesoma huko tafsida, kupunguza ukali wa maneno. Ufundi wote mnamaliza, unapigia danadana huku pembeni, unapigia huku, ukipiga nje. Wayaj'alu man yasha'u aqima. Lakini kama mwanadamu, lakini kama Muislamu ni haramu kukata tamaa na jema na zuri. Asili yake usikate tamaa na pepo. Kama wajua pepo ni ngumu sana, ni ghali, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu alisema, ala inna sil'ata Allahi ghalia, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Amkeni, bidhaa anayouza Mwenyezi Mungu ni ghali kweli kweli. Watu wanashangaa Mungu anauza nini? Akarudia tena Bwana Mtume, amkeni, bidhaa anayouza Mwenyezi Mungu pepo. Pepo ni ghali kweli kweli, gumu kuipata pepo mabwana. Lakini pamoja na uzito wake bado tunaambiwa la taknatu min rahmatillah, msikate tamaa. Na hasa ukiwa Muislamu, na hasa ukiipenda dini, ujue mitihani itakuzonga. Lakini kuna kitu Mwenyezi Mungu amekieleza. Ukielewa aya hii 53 Zumar, ukienda katika surati Al-Inshirah tena karudia, fa inna ma'al usri yusra. Hapo usielewe vibaya, vile Viswahili vya skuli nyinyi wanafunzi mnasoma, jazeni kwenye mtihani, lakini kwenye maisha kile Kiswahili hakifai. Baada ya dhiki faraja. Ndani ya dhiki ndiyo kuna faraja. Mungu katumia maa, akusema fa inna ba'da al-usri yusra, kasema fa inna ma'a. Kiswahili chepesi, njaa ndiyo mwalimu wa kupata hela. Njaa inayokupiga ukiwa na njaa ikufundishe vipi naweza nikakwamuka. Sio unakaa njaa inakupiga hali ngumu, inshallah ndio mpango wa Mungu. Kaza. Kwa nini kila mwaka mimi nafeli? Utapata majibu ndani ya mtihani uliokuwa nao. Kwa nini mimi kila nikifanya? Hakikisha wakati mwingine inawezekana mchawi ardhi. Wewe unang'ang'ania tu umezaliwa Dar es Salaam ndio Mzaramo, hutaki kuhama. Toka. Inawezekana hiyo biashara hapa wewe utoboi, nenda sehemu nyingine. Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Mungu atakuuliza siku ya Kiyama, hivi ardhi ya Mwenyezi Mungu haikuwa pana kiasi mkaamua kuhama na kwenda kwingine? Wewe unang'ang'ania Magomeni tu, Magomeni tu, hutoki. Kakae Buza, kakae wapi huko? Badili upepo. Na kuhama ni sunna ya waja wema. Na inawezekana usihame mahala ukahama mipango. Ulikuwa unaendesha bodaboda, unaona uelewi kwenye bodaboda, ukajifundisha gari au ukajifundisha jambo lingine. Hama. Kama ukuhama mwili, hama mipango. Using'ang'anie jambo moja tu. Kun dha thaqafatin wala takun dha thaqafa. Kuwa mtu mwenye mipango na plani nyingi nyingi, usiwe mtu una plani moja. Na hili linatukwamisha hata sisi tunaitwa mashehe. Shehe kakaa tu anasubiri mpaka mtu afe akaoshe, tanuia radhi imamu. Tukiwa tubadilike. Kugoma watu kufa haiwezekani, tabidi tufe tu. Lakini mtu mwingine anakufa anakuja kuosha babake mdogo. We mtu kafa mtaa pia unasema yes 40 hiyo. Anakuja mjomba wake anaosha yeye. Unaanza kusonya sonya na unasusa kwenda msibani. Ah, vipi shehe? Ah, na mambo yangu. Kumbe kule washakunyima ndondola kuosha. Tengeneza mipango mingine uishi. Nini maana ya Mungu kukupa akili? Maadinul hayati adhihnu, maadinul hayati adhihnu, madini makuu ya maisha ya mwanadamu Madini yake makuu ni nini? Akili. Use your brain. So unakaa tu wakati wote na tasbih, inshallah Mungu ataleta. Analeta nini? Waman akhtaa tariqa dhalla, Mungu kaleta. Ukikosea mifumo siku zote unapotea. Unaenda Mbagala, wewe unapanda gari ya Bagamoyo, si unaenda kupotea? Kwa Uislamu lazima tuhamasishane, hakuna kukata tamaa na rehma yoyote ya Allah. Cha msingi kona tatu: amini ndoto zako zote, wa kuzikamilisha ni nani? Allah. Pili, muombe huyo anayekamilisha ndoto. Na tatu, sasa unatakiwa we mwenyewe sasa ujitume, ustruggle. Mtume Muhammad katika dua alizokuwa akiomba sana, Allahumma inni a'udhu bika minal ajz, Mungu najilinda kwako na tabia ya kushindwa shindwa mapema. Mtoto wa kiume kaza kushindwa. Mtume mwenyewe alikuwa anamuomba Mungu ninusuru na tabia ya kushindwa shindwa, yaani kitu kidogo mimi siwezi hicho, mimi siwezi. Matokeo yake sisi Wandengereko na Wazaramo Dar es Salaam tunasema kwetu, wanakuja Waha, wanakuja wakwe zangu Wapemba wanatoboa, wanakuja wale Wanya Mwezi, si wanakula nini, wanakunya mwezi, wanakuja wanatoboa hapa Dar es Salaam. Sisi tubaki si ndio wenyewe Dar es Salaam, nyi wenyewe mna nini? Dar es Salaam yenu mna nini? Anakuja mtu mmoja anaanza kuuza urembo, mayai, haoni aibu barabarani. Mtoto wa Kindengereko, mtoto wa Kizaramo anaona haya. Anakuja mmoja katika ashabu gesi Makonde, anauza mitumba hapa Machinga, matokeo yake katoboa. Sisi matokeo yake tunawatuhumu wachawi, kumbe wenzetu walistruggle. Leo unamkuta mtoto mpaka na miaka 35 anamtegemea babake, na baba anakubali tu, usipate tabu mwanangu, wewe nione tu. Ah, mzee, mwache mtoto akaze. Hata kama una miela, mruhusu mtoto wa struggle azoee kujituma. Allahumma inni a'udhu bika min al-ajz. La kwanza Mtume alikuwa anaomba ninusuru na tabia ya kushindwa shindwa. La pili, walkasali, na uvivu. Mtume anaomba niondoe tabia ya uvivu. Waljubuni, na woga. Utamsikia mtu anapiga kelele mtoto wa kiume nini? Eti una kijusi au chura. Ah, wewe vipi bwana? Kaza. Walbukhli, Mtume akaomba ninusuru na tabia ya ubakhili. Kinyume cha ubakhili ni ukarimu, kutoa. Wafaqidu shay'i la yu'tihi, asiye na kitu fulani hicho hawezi kutoa. Anakuwaje mtu sio bakhili ikiwa hajatafuta? Kwanza utafute. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum. Hiyo kum ndio naitaka mimi. Mungu anasema ili mufanikiwe katika biashara barabara, muipiganie dini kwa kutumia mali, sharti mali hizo zenu. Mali inakuwaje yako kama hujaitafuta? Mungu hakusema tu bila amwali ukachukua ya mjomba, bi amwalikum imskinem, mali iwe yako. Try yourself to make money. Hakuna habari ya inshallah inshallah, tasbih wakati wote, tasbih tu, tasbih wakati mwingine tia mfukoni, tafuta hela. Hakuna kukata tamaa. Kama ni elimu, tafuta elimu, kashughulike. Kuna watu wakaa msikitini, kuna watu wa usafi, kuna gate man, kuna nani. Wewe unakaa msikitini wakati wote unafanya nini huko? Sasa Abdullah ibn Mas'ud alifukuza watu msikitini. Wewe unashinda msikitini wote, wewe msafu. Uislamu huu kihistoria huko matajiri wakubwa ni Waislamu. Matajiri wakubwa ni Waislamu. Wagunduzi wakubwa wa mambo mbalimbali ni Waislamu. Wewe fuatilia wagunduzi waliogundua chai, waliogundua siyo ndege, siyo treni, ukifuatilia utaona ni Waislamu. Mambo ya mathematics, kuna mahesabu wamegundua Waislamu, akina Aliyu Jabir ambao leo wanajulikana kwa jina la algebra. Aliyu Jabir. We soma hiyo Islamic history na wasome na soma na historia. Chuo kikuu cha kwanza duniani cha Kiislamu Sisi wenyewe hatuna habari, tumekaa tupo tupo tu, hakuna kukata tamaa Waislamu. Kwa nini Waislamu leo hatuna media kubwa kubwa zinazo tanaka hutakfuru? Mtu ana wake wawili, Muislamu ana wake watatu, ana wake wanne, na mwingine kaacha mmoja, kata mti panda mti, wanakuja tu, unamzidi vipi nyie muwe wengi? Basi tena ndio jamani, kusoma tukusoma, hata akili hatutumii. Azidi aliyekuwa sio Muislamu Tanzania, na Waislamu wa Tanzania wanaopenda wake wawili wawili, watatu watatu. Mwingine ana hela lakini fahari yake nini? Wake tu, anajisikia raha kabisa, sina hela basi tena hata mke ndo nikose. Aka akienda huku chwaka, akienda huku chwaka, basi raha. Sisi wengi taji, tusogee mbele. Tuna nini katika maendeleo kama Waislamu? Tunashindwa hata kumiliki hospitali kubwa. Haya maneno nasema sana, kila siku nayasema. Nendeni angalieni hospitali za wenzetu Wakristo. We wakati unawachukia Wakristo, wakati unawasema Wakristo, lakini jua Wakristo wanahudumia taifa la Tanzania. We wachukie Wakristo, lakini amini Wakristo wanahudumia taifa la Tanzania. Wana hospitali kubwa kubwa nyingi kiasi imefika serikali inatoa ruzuku kwao. Nyie yenu kwa KCMC ya serikali, Bugando Mwanza ya serikali. Watu wanafikiri Bugando ile ya serikali, wenyewe wao. Ukiona hospitali unasikia ile pale hospitali ya Waislamu, ukiangalia ile sio hospitali ile shekhe, inawezekana ni swaidalia tu au ni mustausif, kiji pharmacy fulani, kiji zahanati. Mzee Jongo marehemu muigizaji alikuwa anaita zamnati, kiji zamnati tu kidogo dogo. Sema sasa hivi tunaendelea, tunajenga hospitali, iko wapi? Hivi vidubuasha mnavijaza jaza vya nini? Tengenezeni nguvu Waislamu, msikate tamaa. Tunaweza tukiamua. Tusikate tamaa, tusirudi nyuma. Tunaweza, lakini kama hatujajipanga sawa sawa, kweli tutaendelea kuwa tuna mark time tu katika maisha. Tuna mark time. Tuna chuo kimoja tu nchi nzima Waislamu, chuo kikuu cha Kiislamu tunacho kimoja tu, kile pale kile. Wapi? Morogoro. Ametupa Mzee Mkapa. Chuo kile amekitoa Mzee Mkapa. Jitihada za kina Mzee KK Kitwana Kondo. Tumepata kile pale kile. Na kinatushinda mpaka tunaomba msaada. Tunachoweza sisi Waislamu uchawa na majungu. Waislamu wengi wanaishi kwa uchawa na majungu. Tusikate tamaa, hebu tubadilishe mkao, tuone tunafika hatufiki, mmoja mmoja, vikundi na kadhalika. Msikiti wa Mtambani, mnachotakiwa mjue hii ni taasisi. Hii ni taasisi. Viongozi wanajipangaje kuendelea na waumini wanajipangaje kuwaunga mkono viongozi katika kutengeneza maendeleo? Lazima tupate timu mbili, viongozi na sisi waumini wao, tuunge mkono. Sio huku anachangisha sadaka, kuna mtu anaambia msitoe, hao wanaenda kununua nguo sikukuu hao. Shia hatuwezi kufika. Tunajipangaje? Tuna shule kubwa hapa Mtambani. Mwisho form 4, form 6. Form 4. Tunajipangaje tufike form 6? Ipo mwisho form 4. Tunajipangaje kufika form 6? Kuna watu wanadhani Uislamu ni kuswali na kufunga tu. Uislamu ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Sekula ni jukumu letu. Kila siku nasema mabwana, tabatiada na idhaja haikai kwenye sufuria kageuka futari. Ni lazima tuwe na mipango ya kutengeneza maisha yetu. Tunafanyaje tutoboe kama Waislamu? Yanawezekana, lakini hatujaamua. Wenye fedha wanajipangaje? Wenye elimu wanajipangaje? Wenye nguvu wanajipangaje?
Kuna kukata tamaa, mtu mmoja binafsi na hata kwenye taasisi zetu. Lililo la kweli lisemwe, lakini mimi napiga vita kusema bila ya sababu na bila mantiki. Tunawasema Wakristo wakati mwingine na mantiki hakuna ya kuwasema. Wanayo haki kwa sababu na wao ni Watanzania na wao ni wanadamu wenzetu, wanayo haki ya kuishi Tanzania na kufanya. Tutasema pale panapostahili kusema, unless otherwise Wakristo ni wenzetu kama sisi. Tuna akili timamu, yako mambo tusome kwao, na wao kama wana akili timamu yako mambo wasome kwetu. La yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kiswahili chepesi, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Wana mashule, wana vyuo, wana mahospitali. Sisi tuna nini? Ndevu. Sisi tunatamba na ndevu tu. Angalia ndevu, sunna. Ndevu sawa. Baada ya ndevu, kinachofuata baada ya kuwa na ndevu nini? Yaani Uislamu wetu sisi tukagombee ndevu na kukata kanzu na suruali. Yaani ndio tuishi hapo akili zetu zote. Bid'a, bid'a. Shekhe, where is our life? Wewe unaangalia ndevu, maisha yetu yako wapi? Wama adraka ma ndevu. Sunna. Ai. Kwa hiyo Waislamu niwaachie hapa, nitoe nafasi ya maswali. Kila mmoja ajaribu sasa kukaa kikao na halmashauri yake ya kichwa, kuanzia yeye binafsi, alafu aje aangalie na jamii ya Kiislamu tuko wapi. Viongozi wa dini, ukitaka kumuona kiongozi wa dini kachoka, basi Muislamu. Yaani ukionekana una gari nzuri nzuri utatafutiwa kila majina. Unauza unga lakini sio wa Bakhresa. Usalama wa taifa. Si kila jina utapewa. Ukishtuka Freemason. Yaani ili uonekane shehe, basi kanzu na suruali, una pensi, una bukta, una chupi, lakini bado kalio lile linaonekana. Sasa yule kweli shehe zupi ipo pale. Shehe gani unavaa kanzu nzuri kama hii? Uwe na njaa njaa hivi. Shehe anavaje saa ya 500,000, ya 800,000? Shehe anavaa kanzu ya 3,500. Kila baada ya miezi miwili anabadilisha nyingine. Tumefikishwa huko. Shehe hawezi kuvaa kofia nzuri kama hii. Shehe anatakiwa avae mguu wa suruali. Kofia 2000. Ah, mashehe msivae kofia kama hizo. Tutoke huko. Waman yahun yashulil hawanu alayhi ma li jurhin bimayitin ilamu. Mtu akijidhalilisha wengine ni rahisi kumaliza kufanyaje? Kumdhalilisha. Hakuna maiti anayelalamika machungu ya kidonda. Shekhe, umetoka kwenu Mbagala mpaka mjini, umevaa ndala. Sio ulimwengu huu. Sandrozi hamna. Lazima tubadilike. Yaani ifike wakati kijana anatamani na yeye awe kama shekhe. Appearance ya shekhe akitokea, kavaa vizuri, ana kanzu nzuri, ana sandals nzuri, ana hiki, shehe ana simu nzuri. Shehe saa simu imefungwa na rubber band. Kifuniko cha kwenye benti kimetoka, hakipo. Sijasema haramu, lakini twendeni na kasi ya dunia na hakuna kukata tamaa. Kila kitu anamiliki Mungu na Mungu anatoa anavotaka. Acha kumtilia mashaka Mungu. Wama qadarullaha haqa qadri, watu hawajamdhania na kumkadiria Mungu ipasavyo. Ukiwa huna wasiwasi wa Mungu, waman qasadahu la yakhibu, anayemkusudia Mungu kisawasawa hawezi kurudi tupu, hawezi kufeli. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atutengenezee maisha yetu, atuondolee wasiwasi wa nafsi katika kutafuta, atujenge kimapenzi na ushirikiano wa Waislamu tuwe kitu kimoja, atuondoshe magomvi na mazito katika harakati za maisha. Palipokuwa na magumu, tunatawasal kwa ibada hii ya funga tuliyofunga na sala tuliyosali na Ramadhani hii. Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya riziki na mipango yetu yote iende vizuri kwa msaada wake. Hadha wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.